Niaje. Mambo. No, mambo. Jambo. 기억하세요. 그럼 탄자니아 지금 우리 지금 비행기 안에 있어. 맞습니다. 자연. What about?
햇빛, 사랑, 사랑. 햇빛, 동물, 동물.
No.
사막, 사막.
It means minerals. No, minerals like gold.
Nipo na Mika Chavala. Mika, mambo vipi mzee?
Safi sana mkuu. Aisee, nashukuru sana kwa nafasi hii. Yeah, kama nilivyosema hii ni dreams come true. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuzungumza na wewe.
Sawa sawa. Huku Tanzania unatokea wapi?
Ndio. Tanzania mimi ni mzaliwa wa Iringa, Kihesa Semtema, huko ndiko ambako nilizaliwa na kulelewa mpaka nikafikisha miaka kama 17 hivi nilikuwa niko hapo Iringa.
Oh. Sasa ulifikaje huko Korea?
Ndio.
Huko Korea Kusini, si ndio?
Ndio, Korea Kusini.
Ulifikaje huko?
Nilipokuwa nipo kwa sababu baada ya kumaliza middle school Iringa, nilichagua kwenda kwenye high school Minaki, mkoa wa Pwani kule Kisarawe kule. Kwa hiyo nilipofika kule siku zote nilikuwa na dream ya kuja kusoma nje. Kwa hiyo nilipokuwa nipokaa form 5 hivi, inapokaribia form 6 ndio nikaanza kutafuta nafasi za scholarship, kwa sababu Korea huwa inatoa scholarship kwa nchi mbalimbali duniani. Na kwa Tanzania kila mwaka inatoa nafasi kwa wanafunzi wawili kutoka kwa bachelor studies. Kwa hiyo na mimi nikafanya application ya hiyo scholarship na Mungu mwema nikawa ni mmojawapo ambaye nilipata hiyo scholarship mwaka wa 2012 mwishoni ya kuja Korea. Mimi na jamaa yangu mwingine anaitwa Baraka Marwa, ya tulipata nafasi hiyo mwaka huo ndio tukaja huko.
Na ulichaguliwa kusoma nini?
Uchumi. Hata nilipokuwa Minaki High School nisoma uchumi na nikawa nimetaka nisome uchumi pia kwenye nichukue degree ya uchumi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimesomea kwa muda wa miaka 4. Sababu ukija Korea kimsingi mwaka wa kwanza lazima usome Kikorea. Kwa mwaka wa kwanza nikapiga Kikorea, alafu miaka 4 nikasoma degree.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi Kikorea uko fluent.
Ndio. Kikorea sasa siwezi nikasema niko fluent 100%, lakini ninazungumza na Wakorea, nazungumza tu kama kawaida, ila sio fluent kama Wakorea wenyewe.
Okay. Sasa Mika, tumewasiliana nadhani Jumanne hii kupitia kuna kitu ulikuwa unataka umenitumia, umekiona ukahisi kama ni story, kwa sababu pia unatufuatilia sisi, lakini mimi sio kwamba nimekufahamu hapo, kwa sababu nilikuwa nimeona video, kuna video yako ilisambaa sana mtandaoni, ambapo ulikuwa una watoto wa Kikorea unaongelesha Kiswahili.
Ndio. Yeah, ni kweli. Yes. Sana. Oh, okay.
Unaona eh?
Ndio, ile vile.
Ile video ilisambaa. So nilipoiona ile nikapotea, nitamani sana niongee na wewe, lakini sasa ile jana wakati unanicheki ukanitumia zile, nikasema kumbe ndio huyu jamaa hatari.
Da? Ndio. Ndio mimi.
Okay. Kazi Mika, unafanya kazi nzuri sana ndugu yangu.
Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kazi nzuri mno. Okay, sasa tuongee kuhusiana na hiki ambacho kimekupa umaarufu.
Nashukuru sana. Ndio.
Unafundisha Kiswahili, una channel yako pia ambayo inaitwa Swahili nini?
Ndio. Swahili Nation, Swahili Nation.
Swahili Nation.
Ndio.
Unafundisha Kiswahili ile, kuna wakati unachambua nyimbo za huku, pati ya watu kujua Kiswahili ambao wanafuatilia, ambao wako mataifa mengine, si ndio?
Sawa sawa. Yes.
So hiyo ndo kazi yako, kufundisha Kiswahili huko, ama nini kazi yako baada ya kumaliza chuo?
Ndio. Kimsingi nilimaliza chuo mwaka 2018 mwezi wa pili tarehe 26, na nilipomaliza shule nilikaa kama miezi 9 hivi, sababu nataka nipumzike kidogo, elimu ya Korea ni ngumu sana. Baada ya miezi 9 yes. Kwa hiyo nikachukua mapumziko miezi 9, sikutaka nifanye chochote, sikutaka nifanye kazi kwa sababu nikapumzika miezi 9. Baada ya miezi 9 kuna link nilikutumia ya television show ambayo nilifanya kampuni moja ya na mmiliki wa hiyo kampuni moja akawa ameona ile show kwenye TV. Alivyoiona Siku zote alikuwa ametamani sana kuwaajiri foreigners, ila katika kampuni yake alikuwa hana mtu yeyote mgeni. Kwa hiyo alichofanya yule jamaa akanitafuta, nikaenda kwa ajili ya interview na akasema, bwana, mimi nataka nikupe kazi. Yani akasema mimi nataka nikupe kazi. Kwa hiyo baada ya hiyo miezi 9 kupumzika, jamaa aliona, kwa sababu ile show ilionyeshwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019, ilikuwa ni New Year show katika national television. Kwa hiyo baada ya kuiona akaniajiri, akanipa kazi, nikafanya pale kazi kama miaka 8 hivi. Sikufanya kazi muda mwingi, nifanya miaka 8, miezi 8. Na kwa sababu baada ya kufanya kazi miezi 8 nikaona kwamba si mahali ambapo mimi natakiwa kuwepo. Yaani misingi yangu na vile vitu ambavyo nilikuwa ninatamani kuvifanya, sikuona kama nina be valued kama vile ambavyo nilihitaji. Kwa hiyo kwa sababu hiyo baada ya miezi 9 ya miezi 8 nikaacha kazi, na mpaka sasa hivi ninavyosema, toka nimeacha kazi mwaka jana mwezi wa 8 mpaka sasa hivi sijapata kazi nyingine sababu ya mambo ya corona haya. Ni mambo magumu kidogo. Yes, ila nilipotoka tu kazini, hapo ndipo ambapo nikapata idea ya Swahili Nation, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nakifanya kwa miaka mingi toka nimekuja Korea, lakini nilikuwa sijakipa jina. Kwa hiyo vision ilikuwa ni kama imesambaa sambaa kila mahali. Lakini nilipotoka tu kazini pale ndipo nikaanza kwanza, nikasema da, naweza nisipate kazi kabisa, na nisipopata kazi itakuwaje? Kwa hiyo ikabidi nianze kushughulika na kile kitu ambacho nakifanya, niki commercialize na nikifanye kwa ubora zaidi. Ndio miezi kama 10 iliyopita ndio nikaanza na Swahili Nation YouTube, na nashukuru Mungu ndio nimefikia hapo. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi full time 24/7 ninafanya tu YouTube, lakini at the same time kuna contract mbalimbali ambazo tumeingia na YouTubers kampuni hapa Korea ambao tunafanya nao pia. Kuna YouTube tumeshaanza kufanya nao kwa lugha ya Kikorea tu, wataifungua very soon. Mimi na rafiki yangu tunafanya hiyo. Lakini pia nafanya YouTube mbalimbali na UNESCO, lakini pia wakati mwingine na National Television. Kwa hiyo kuna hivi gigs ambao tunafanya fanya hapa na pale, na kwa sasa hivi hicho ndicho ninachokifanya mpaka sasa.
Okay.
Ndio.
Nikurudishe nyuma kidogo. Unasema ile kazi yako ya kwanza huyu bosi alikuona kwenye TV. Kwenye TV ulikuwa unafanya nini?
Ndio. Kwenye TV Korea hapa wana show moja inaitwa My Neighbor Charles. Ni show moja kubwa sana ambayo ni inajulikana sana nchi za nje. Hapa Korea inajulikana pia, lakini nchi za nje ni sana. Na idea hiyo show ni ku introduce foreigners ambao wanaishi hapa Korea na ambao wanapitia mambo mbalimbali hapo Korea, mambo magumu na mambo mazuri. Kwa hiyo hao watu mimi walinitafuta Instagram, na sijui walipataje namba zangu, ila walinitafuta tu Instagram wakasema, hey, sisi ni hii show na tunatamani kufanya kazi na wewe. Na reaction yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba mimi siko fluent kwa Korea na hii show najua kama inabidi nifanye Korea, sio mtu sahihi. Lakini akasema haijalishi, hautakiwi uwe fluent, si nataka tufanye kazi na wewe. Nikasema okay, let's do it. Kwa hiyo ndio ikatokea nikafanya hiyo show, na hiyo show kimsingi ni historia ya maisha yangu yote hapa Korea, vile ninavyovifanya, nilikujaje Korea na future plan zangu, nataka nifanye nini na kila kitu. Kwa hiyo tulifilm kama muda wa mwezi mmoja, kwa sababu ilikuwa inanifuata kila mahali, yani kulikuwa kuna scene mbalimbali ilikuwa inanifuata nikienda madarasani, naenda kuwafundisha watoto, nikienda huku na kule. Kwa hiyo hiyo ndio idea nzima ya show ambayo nilifanya na hao jamaa wanaitwa wenyewe wanaitwa KBS, ni Korea Broadcast System
Okay.
ya hapa Korea, ni kama TBS ya Tanzania.
Ni kama TBC, sio?
TBC, yeah, TBC, yes.
Na unafundisha watoto ama hiyo clip ambayo inaonyesha unafundisha watoto ilikuwa ni nini?
Ile pale wakati bado nipo shuleni nilikuwa pia nafanya part time jobs mbalimbali, kwa sababu wakati nimekuja hapa Korea, Wakorea ni watu ambao hawajui vitu kuhusu Afrika. Yaani vitu ambavyo nafahamu kuhusu Afrika ni vitu ambavyo wanaviona kwenye mtandao na vitu ambavyo vikiona kwenye televisions, kama hao watu wa UNESCO na hizi NGO mbalimbali wanaonyesha bad image ya Afrika. Yaani kwa hiyo hawafahamu kabisa Afrika. Na wakati nimekuja hiyo iliniumiza sana, kwa sababu unakuta kwamba watu hawakuweza, watu wakinikuta wakutana na mimi, swali la kwanza niniuliza, nasema bwana, wewe unatokea America, kwa sababu hawaamini kama Mwafrika anaweza kufika hapa. Kwa hiyo Yes, hawaamini kabisa, na image ambayo wanayo kuhusu Afrika, kuhusu Tanzania sio image nzuri, na hiyo ni kwa sababu tu ya kuto kufahamu au hivi vitu ambavyo wanaviona kutoka kwenye Hollywood movies au wanazoziona kutoka kwenye commercial na television ni vitu si vizuri, ni vitu ambavyo vinaonyesha poverty na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa uchungu sana wa mimi kuanza kutambulisha culture yangu, kutambulisha lugha yangu, kutambulisha Tanzania, utamaduni wa Tanzania na Kiafrika kiujumla. Kwa hiyo kipindi hicho wakati nipo shuleni ndipo nilipoanza kufanya hizi part time jobs, yani kwenda kwenye, kwa sababu mashule huko mbalimbali wanayo madarasa special kwa ajili ya culture, kufundisha utamaduni. Kwa hiyo nikawa nimepata part time jobs mbalimbali na nikawa natembea. Mara ya kwanza nilianza kutembea kama kindergarten na elementary school. Kwa hiyo nikaenda shule mbalimbali kufundisha lugha ya Kiswahili, lakini pia kufundisha utamaduni wa Kitanzania. Baadaye nikawa naenda kwenye middle schools, baadaye nikawa naenda kwenye high schools, na baadaye mpaka nilipomaliza shule nikapata nafasi ya kufundisha Kiswahili kwenye ubalozi wa Tanzania na nilifundisha pale, yes, pale, yani hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu ya mwisho kufundisha Kiswahili. Na kwa wakati ule ambaye alikuwa ni balozi wa South Africa hapa Korea, na alikuja kuchukua darasa langu. Kwa hiyo darasa langu nikawa nafundisha hadi balozi wa South Africa hapa Korea, kwa sababu sinajua ni official, wanajifunza Kiswahili South Korea.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nilikuwa nafanya kipindi hicho wakati bado nasoma shule na baada ya kumaliza. Yeah.
Wow. Kwenye Swahili Nation, kwenye channel yako ya YouTube kuna dada yule ambaye ni Mkorea wa mnaongea naye, naye anaonekana anajua Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Yule ni nani?
Ndio. Yule ni rafiki yangu ambaye baada ya kwanza tu kufanya Swahili Nation mara ya kwanza kabisa alikuwa yupo karibu sana kusaidia. Kuna yule na kuna mwingine Nigeria ambaye ndio best friend wangu ambaye tunaishi naye hapa Korea. Walikuwa wananisaidia sana mara kibao. Kwa mfano nikitaka kufanya reaction mara nyingi niliwaita na nilisema, "Hey, let's do this," na siku zote walikuwa wako pale kwa ajili ya kufanya reaction. Ila baadaye nilipokuwa nazidi kuendelea nikaona kwamba yeye ni mtu pekee ambaye anajitoa, yani anajitoa zaidi, anajitoa sana. Kwa hiyo nikaamua kuanza kufanya naye kazi rasmi. Kwa hiyo nikasema kwamba bwana, I wanna work with you. Na sasa hivi najua siendeshi income yoyote bado, lakini vision yangu nataka I want to get you fired. Kwa sababu sasa hivi anafanya kazi mahali pengine. So I want to get you fired. Na it might take one year, it might take a short period of time, lakini ila huo ndio mpango wangu mkubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila kitu ambacho nakifanya nafanya naye, na ni kama category yake ni kama assistant director, yani hiyo ndio position ambayo kama nimempa. Na yupo pale kwa ajili ya kunisaidia vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna bidhaa zetu mbalimbali naziuza za nguo, za sweaters na vitu kama hivyo, na inabidi tupenyeze pia kwenye Korean market. Kwa hiyo huyo ndio ananisaidia sana kufanya hayo mambo yote ya mtandaoni na vitu kama hivyo.
Oh, na Kiswahili umemfundisha kwa hiyo.
Ndio. Yeye naye ya kila siku, kwa mfano kila anaofanya zile video huwa namfundisha Kiswahili, lakini pia hata private yuko very interested na Kiswahili. Kimsingi wa Korea wengi sana wako wanapenda sana Tanzania na wanapenda sana lugha ya Kiswahili. Natoka mheshimiwa afungue ubalozi hapa Korea.
Ah.
Nadhani imefungua mipaka mingi sana. Kwa hiyo kuna Wakorea wengi sana wanaenda Tanzania kufanya business. Na wengi pia wanatamani, wengine wanaenda Kenya, wengine wanaenda Uganda, lakini wanajua kwamba ni lugha ya Kiswahili ni lugha kubwa ambayo inatumika kule. Kwa hiyo wengi wao mpaka sasa ninavyosema wanajifunza Kiswahili kwenye ubalozi wa Tanzania hapa Korea. Wengine ninawafundisha mi personal, like one to one tutoring, na wengine ndio wanajifunza kupitia YouTube yangu na Instagram na vitu kama hivyo. Na naye pia anajifunza Kiswahili.
Okay. Maisha ya Korea Kusini yakoje?
Ndio.
Uko Seoul sio? Maisha yakoje? Wameendeleaje hawa jamaa?
Ndio. Da, Mkuu Sky, yani hao jamaa bwana wameendelea sana. Kama unaofahamu kwamba yani wameendelea sana kimsingi. Miaka 50 iliyopita tulikuwa tuna uchumi sawa Tanzania na Korea, na wenyewe walikuwa wako chini zaidi yetu. Lakini wameendelea kwa kasi sana kwa muda mchache sana. Na kuna sababu kadhaa ambazo zimewasababisha wao waendelee, na ndio maana hata mimi nitaka kusoma uchumi Korea, kwa sababu ni nchi ambayo tulikuwa tuko sawa nao uchumi, lakini kwa muda mfupi sana wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hawa jamaa sababu zao kubwa, ya kwanza kubwa ambayo inawasaidia sana kuendelea ni discipline. Hao jamaa wana discipline ya hali ya juu sana. Sijawahi kuona watu wenye discipline kama wa Korea.
Yani ukisema kuhusu wakati wa kazi, wenyewe ni wakati wa kazi. Wakati wa kuenjoy bata, wana enjoy bata. Yani ni watu ambao wanajali sana. Yani kwenye kila kitu wanachokifanya, wana discipline ya hali ya juu sana. Hiyo ina positive side na ina negative side as well. Lakini pia jambo jingine, ni watu ambao kila kitu wanachokifanya wanafanya wenyewe. Kwa Korea wanasema uri nara wieso. Uri nara wieso ni kama kwa ajili ya nchi yetu. Yani hawafanyi kitu kwa ajili ya mtu, yani ya mtu peke yake, kwa matakwa yake wenyewe. Yani kama Mkuu Sky unafanya Simulizi na Sauti, ni kitu ambacho unafanya kwa ajili ya nchi yako. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya, yes, they are doing for their country. Na kwa sababu hiyo inawasababisha wao wana umoja mkubwa sana na wanasababisha waweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu when it comes to the nation, wanashikamana mikono alafu wanafanya kitu kimoja kikubwa sana, na ndicho ambacho BTS wanafanya. Wamechukua rais wao, amewapa zawadi majuzi juzi hapa kwa kufikisha tu hiyo, kwa kuvunja record mbalimbali na kuwepo kwenye Billboard. Yeah, hiyo inaonyesha tu kwa kiwango kikubwa sana vile walivyo wana uzalendo na wana mshikamano when it comes to the nation. Kwa kila kitu ni it's about representing the country, representing the nation. Na hiyo ndio imewasababisha wakue kwa kasi sana, na nadhani hii miaka ya usoni yani watakuwa washikiki, wanaenda kwa kasi sana.
Na infrastructure zikoje?
Ndio. Mkuu, infrastructure ziko vizuri sana. Unajua Korea, 70% ya Korea ni milima na hills. It's mountain and hills. Yeah, yani kila mahali unapoenda ni hills na mountain kila mahali, lakini infrastructure ni nzuri sana ulimwenguni, kwa sababu kuna njia nyingine hadi zimepasuliwa kwenye milima huko, kwa sababu ni milima mingi kila mahali. Nyingine kuna mahali pamoja niliwahi kutembea, kuna barabara inapita hadi chini ya sea, yaani wameitengeneza inapita chini ya na ni kitu ambacho wamefanikiwa sana. When it comes to train, wanazo train za namna mbalimbali, zipo kama 5 to 6 different kind of trains. Like one ni very fast, yani mwenendo ambao unaweza ukachukua kama masaa 2 kwa hii train unachukua kama dakika 30 hivi. Ni very fast, inaenda very fast. Kwa hiyo na train kama hizo kutokea hapa juu mpaka ya chini kabisa ndogo. Mabasi na yenyewe wanatokea ya juu premium bus mpaka ya chini, ndege, kila kitu. Kwa hiyo kwenye infrastructure wako vizuri sana, ndio maana inasababisha kwamba nchi ionekane kama ni ndogo hivi. Kimsingi nchi ya Korea ni ndogo, nchi ya Tanzania inaingia kama mara 10 hivi, lakini pia kwa sababu ya infrastructure inasaidia, yani kwenda hapa na hapa inakuwa ni kazi nafuu sana, inakuwa ni kazi rahisi sana. Kwa huko vizuri sana mkuu.
Okay.
Ndio.
Na maisha kama Mwafrika yakoje? Kumingo na wenyewe, na kwa mfano labda unataka kuwa na uhusiano, kwa sababu nafahamu kuna nchi kama Wahindi ni ngumu kweli kwa kacha yao kuwa na uhusiano na mtu ambaye ni tofauti nao, kwamba awe na Mwafrika.
Yeah.
Kwa Korea ikoje wao?
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa na ukaoa Mkorea na isiwe issue kabisa?
Kwa Korea kiukweli inategemeana na wazazi. Kwa sababu kama nilivyosema Korea ni nchi ya discipline, lakini pia Korea ni hierarchical culture. Yaani kwamba kitu ambacho yani kuna ile kitu inaitwa mtu akiwa ni mkubwa zaidi yako, kila kitu anachosema yani wewe utasema tu ne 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 is like yes yes yes, yani huwezi ukapinga. Kwa hiyo inategemeana sana na wazazi. Wakorea wengi hao wadogo sasa hivi, vijana kama mimi, yani hawana shida. Kuna couple kibao sana wenyewe zenyewe tunaziita Blasian couple. Blasian couple ni black and Asian. Ni kitu ambacho ni trend kubwa sana, yeah.
Blasian.
Blasian, yeah. Hata mimi nishawahi kuwepo hapo mwanzoni, ila sasa hivi sipo huko, lakini ni kitu ambacho kipo sana na wengi wamefunguka katika jambo hilo, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kazi kidogo. Wakati tumeingia ingia ilikuwa ni kazi sana kuwaona black na Asian, ilikuwa ni kazi sana, ila sasa hivi ni kitu ambacho kipo kila mahali na inakuwa ni kama trend. Yani Korean girls wanataka wawe na African men as well, kwa sababu ya image ambayo Waafrika wanaionyesha hapa. Kwa sababu kwa mfano mimi jinsi ninavyoishi hapa, yani watu hawanijui kama Mika, ila watu wananijua kama Tanzanian guy au African guy. Kwa hiyo kila nyenendo ninazozifanya zina be judged according to my race. Ni kitu ambacho inabidi wa work pia, lakini kwa hiyo kuna burden kubwa sana ipo juu yetu kwamba ukikosea Sio mmoja umekosea, nchi nzima imekosea. Yani huo ndio mzigo tuko nao. Yes. Lakini ni watu wapo open, wazazi ni watu ambao wengi wao hawapo open katika hiyo idea, kwa sababu Wakorea wanajali sana kuhusu bloodline. Kwa hiyo wengi wao sana, yeah, wengi wao ni wagumu, lakini pia kuna majority pia ya wengine wao ni watu ambao wame open kwenye. Kwa hiyo ukipata ukipata hiyo ruhusa, basi unaweza, yani kwenye kudate una date tu, watu wana date, ila ukija kwenye marriage inakuwa kuna mushkeli kidogo, kutokana na wazazi na familia na Tanzania na Korean au wengine Africans na Korean. Kwa ni kitu ambacho kinatokea na kinawezekana pia.
Uhusiano ukoje kati ya Korea Kusini na Kaskazini? Naona kama vile hauko vizuri.
Yeah, kimsingi mkuu, hilo jambo ndilo ambalo sasa hivi nadhani Wakorea wengi linawatisha, kwa sababu juzi kati hapa kuna mtu mmoja ameuawa North Korea, na ni kitu ambacho kimeleta joto kidogo, lakini kwa miaka mingi uhusiano kimsingi, haya ni maoni yangu, uhusiano wao ulikuwa it's very political. Yani kwamba yani sisi tumekaa hapa, mimi nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 8 sasa hivi, lakini sijawahi kuogopa. Yani ni kitu ambacho watu wa nje wanaogopa kwamba da kuna vita tutokea, lakini hapa penyewe hamna kitu kama hicho. Yani watu wanaendelea na maisha kama kawaida. Yes, yani vitu viko kawaida tu. Sasa hili jambo lililotokea juzi juzi hapa la kuuawa, hii kitu ina depend sana na South Korea. Yani of course vita inaweza kutokea kama South Korea wakijibu malipizi, ndio inaweza mambo yakatokea, lakini kama na wamekuwa ni watu ambao wanatamani sana huyu president amekuwa anatamani unified. Kwa hiyo sijajua ni kivipi wata react kwenye hii situation, lakini kabla ya hii situation uhusiano wao ulikuwa unaimarika siku baada ya siku, kwa sababu hata president wa sasa wa South Korea baba yake alikuwa ni mtu ambaye anatokea North Korea. Yes. Yeah. Wengi wao wana hiyo connection.
Nimeona rais, I mean kiongozi wa Korea Kaskazini ameomba Kim Jong Un ameomba radhi rais mwenzie kwa tukio hilo.
Ndio.
Kwa hiyo hata wao Korea Kaskazini hawataki haya mambo, sio?
Yeah, kimsingi hicho alichokifanya Kim Jong Un ni mtu ambaye hawezi kuomba msamaha, ila hicho alichokifanya inadhihirisha kabisa kwamba uhusiano umekuwa unaongezeka siku baada ya siku, na Wakorea ni watu ambao wanahitaji tu hicho, yani wanahitaji, they need to be recognized, kwa sababu Korea walikuwa nyuma kwa sababu ya vita ambazo zilitokea na Japan na watu wa Mongolia na wa China, lakini mpaka sasa hawako vizuri, yani Korea na Japan hawako vizuri sana. Yani Korea na North Korea wako nadhani uhusiano wao uko vizuri zaidi ya Korea na Japan, na sababu ni moja tu, kwa sababu Japan they failed to recognize and to apologize for what they've done long time ago. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo Wakorea bado wana hold grudges against Japan, ila kwa sababu huyu Kim Jong Un ameomba radhi, basi yani mambo tu mambo yamekaa sawa, kuna jambo lolote likatokea baya. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Mika, wewe maisha yako ndo Korea tu, unahisi utakaa kwa muda mrefu sana?
Ndio. Yeah, Korea kimsingi mpaka sasa hivi sijafahamu nitakuwepo kwa muda gani, kwa sababu kwa sasa hivi nimesema sifanyi kazi, na ukiwa ufanyi kazi unakuwa una visa inaitwa D10 ambayo ni job seeking visa. Hiyo ndio nilionayo, na mwezi ujao inabidi niende nikaongeze, na miezi 6 tu kumaliza hiyo visa. Na baada ya miezi 6 kama nitakuwa sijapata labda kazi au kama nitakuwa sijaanzisha hii Swahili Nation as a startup na kuiregister, ninaweza nikawa sina nafasi ya kukaa hapa tena, inabidi niondoke. Kwa hiyo kwa mtindo huo sifahamu, lakini mimi nataka niwepo mahali pote. Kwa mfano nina mpango mbalimbali kwa ajili ya Tanzania, nchi yangu, ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10, kuna mipango mbalimbali ambayo niko nayo. Kwa hiyo nataka siku zote nataka ni play part kama ya bridge, kwamba kwa sababu naelewa culture ya Korea na nimekuwepo hapa kwa muda mrefu, nataka ni take that opportunity ya ku connect hizi nchi mbili kwa vitu mbalimbali ambayo nimefanya na mipango mbalimbali ambayo tayari niko nayo. Kwa hiyo Mambo yakikaa vizuri, Swahili Nation ikikaa vizuri, I say, yani Tanzania nitakuwepo karibia kila muda, yani karibia kila muda, na hapa pia naweza nikawepo. Kwa hiyo yani nataka niwepo hapa mahali popote mbili mbili kwa muda wote. Yes.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Umezungumza kuhusu BTS. Ni mara nyingi sana nikiweka stories za BTS pia naona kuna watu sana wanapagawa kwa sababu wanawapenda, na hivi karibuni wamevunja rekodi nyingi, wanaongoza hivi kwenye Billboard Hot 100 kwa muda mwingine tena, na record label yao imeingia public kwa maana ya IPO juzi, na imenunuliwa, I mean thamani zimepanda kwa kiasi kikubwa sana, na kila mmoja atagaiwa share zake.
Yes.
BTS na mziki kwa ujumla wa Korea ukoje? Naona kama unashika kasi sana, na ukiangalia hawa kina dada wengine wa Blue Magic.
Yes. Mkuu hapa yani Korea entertainment ni industry kubwa sana, ni industry kimsingi ambayo inashikilia nchi na ni industry ambayo inatambulisha Korea kimataifa, internationally entertainment. Yani hicho ni kitu cha kwanza. Na hapa Korea wenyewe kama nilivyosema ni watu wana umoja sana. Ukizungumza kuhusu K-pop ni kitu ambacho yani yes, yani ni kitu ambacho siku zote kina take over, yani ni sehemu kubwa sana ya utamaduni wa Kikorea na US, USA na Europe, hiyo K-pop ndio imeshika sana. Yani watu wengi wageni wanaokuja hapa Korea kimsingi wanakuja kwa ajili ya K-pop. Yani hiyo ndio wengi wanakuja kwa ajili ya ku date Korean men kwa sababu ya hizi drama ambazo naziona kwenye Korea na vitu kama hivyo. Wazungu wengi wanakuja kwa ajili ya kukutana na wanaume. Hata wanaume wengi pia wanakuja kwa ajili ya kukutana na Wakorea kwa sababu wana ile image tayari ambayo inaonekana kwenye drama na vitu kama hivyo. Huku kiuhalisia maisha hayako vile, lakini ni kitu ambacho kimefanikiwa sana, yani kimefanikiwa sana, na kama nilivyosema inapewa sapoti kubwa sana na nchi. Ni kitu ambacho kinapewa sapoti kubwa sana hadi kwenye education. Yani sisi tunaenda darasani kusoma utamaduni wa Korea, K-pop ni kitu ambacho kinazungumzwa siku zote. Kwa hiyo ni wamejitahidi sana kuchukua kitu chao na kukiadvertise sana na kukipa nguvu kubwa sana na kukipa heshima kubwa sana, na ndio maana wana break out. BTS kwa mfano, BTS miaka michache iliyopita walikuwa hawajulikani, ni watu ambao walikuwa na hustle, yani wana hustle hapa chini, walikuwa mtu yote alikuwa hawafahamu, na BTS kimsingi wanakubalika sana nje zaidi ya hivi, yani zaidi ya hapa Korea kimsingi. BTS yani hapa Korea watu wengi hawawapendi, lakini nje wanakubalika sana, na hawapendi kwa sababu walipokuwa wanaanza watu wengi walikuwa wana zile stereotypes za kwamba jamaa wanaonekana kama ni gays kwa sababu ya ile mionekano yao na vitu kama hivyo. Lakini Wakorea ni watu ambao wanawajali sana jinsi wanavyoonekana na jinsi ambavyo wanaonekana mbele za watu. Kwa hiyo Korea walipata support chache, sio kubwa sana, ila sasa hivi wana break out na watu wengi sana wana support, na imekuwa ni kama national cake BTS. Ukizungumza kuhusu BTS ni kitu ambacho watu wote wanakipa heshima kwa sababu inaipa heshima Korea. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana, wamefanikiwa vizuri sana. Kitu ambacho nakiona kwamba hata Tanzania nadhani miaka 5 10 ijayo labda tunaweza tukafika kama tukiwa hatuna makundi mengi sana huku nje, kwa sababu wenyewe ukishasema kuhusu K-pop, watu wote wanaungana, hii ni K-pop, wanaungana. Ila ni kitu ambacho tunakosa Watanzania kwa sababu tuna makundi mengi sana hata nje bado tuna makundi. Kwa hiyo inatusababisha kwamba tusi, yani, it causes us to delay kufika kwenye yale malengo ambayo siku zote tunahitaji. Kwa hiyo tunachechemea tu Tanzania tuko vizuri, la nje inakuwa ni kazi kufika. Yeah.
Na ungemshauri msanii wa Tanzania kwamba katika mipango yake anaweza akaiweka Korea kama sehemu ambayo atafute collabo, inaweza ikamsaidia kwa aina yoyote ile, kwa sababu sidhani kama hata kuna msanii anawaza kuhusu K-pop.
Oh my goodness, Sky, yani hicho ni kitu ambacho siku zote nimekuwa nakizungumza. Kwa mfano mpaka sasa hivi kiukweli natamani msanii kama Diamond angetafuta opportunity ya kufanya collab na watu kama BTS. Na sababu ni hizi. Sababu ni kwamba BTS sasa hivi wana, yani K-pop inachukua, ina take over the world right now, na BTS wako, yani wako juu, yani wako pale. Na Wakorea ni watu ambao wanapenda sana African music. Brother, they love African music. Yes.
They love it, they enjoy, kwa sababu Wakorea wenyewe wakishaona tu Africa wana feel, yani wana feel kama wapo chini vile, kwa sababu wana ile stereotype kwamba Waafrika wote wanajua kuimba vizuri, wanajua kudance vizuri. Kwa hiyo hiyo ni tayari stereotype ambayo wako nayo. Ukimwona African yote anajua huyu jamaa anaimba, huyu jamaa ana dance. Na hivyo ndio vitu ambavyo wanataka sisi tufanye. Na wanakubali. Na ikifika kwenye entertainment wanatukubali sana. Yaani mimi nafanya hapa na play Bongo Flava almost all the time. Hata sasa hivi tupo nje na marafiki kwa sababu ni holiday hapa, tuna enjoy life. Napiga Bongo Flava hapa music na Wakorea wanapenda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kikitokea, yani ni kitu ambacho nawashauri wa wasanii wa Tanzania yani wafanye, kwa sababu hakuna msanii mwingine wa Afrika ambaye amefanya. Na K-pop ina take over the world. Wakifanya hiyo, yani hapa Korea ukishapata hiyo support, yani wewe umeshatoka. Korea ni watu ambao wana support sana. Wako crazy. Yani ni crazy.
Kwa sababu unavyohisi kwa ulivyosema kwamba anatupenda, alafu wakaona kwamba kuna msanii mkubwa, wakajua ni mkubwa huko Afrika, amekubali K-pop na ameamua kushirikiana na msanii wetu.
Ndio.
Maana yake ni kwamba utawachukua wale mashabiki na watakufuatilia zaidi, na kwa maana hiyo wewe utakuwa ukienda Korea kufanya show, kuna wengi tu watakuja kwa sababu tayari wamekufahamu kupitia msanii wao, na hiyo itakuwa na faida kubwa zaidi. Yeah.
Kabisa kabisa. Yani kwa mfano mimi hizo reaction ambazo nazifanya, Wakorea wengi sana wametokea kuijua Tanzania na Tanzania music kwa sababu ya reaction nazifanya. Na kuna wakati Diamond alikuja hapa Korea kwa ajili ya kufanya show, na ile hakutangazwa kwa muda mrefu sana. Ni hiyo ndio one of the mistake ambayo ilifanyika. Yani ilitangazwa siku chache kabla ya show, lakini bado watu walienda, na Wakorea kibao pia walienda. Kwa hiyo kwa mfano kama hata hizo show, yani hizo ni nafasi ambazo nadhani hata Watanzania waanze kuzitafuta na zitangazwe kwa muda mrefu, kwa sababu Wakorea ni watu ambao wanatamani kuona hapa. Hapa wasanii wengi wanaokuja ni wanatokea US na wanafanya music, na Wakorea wanaenda wanatamani kwenda kuwaona vile wanavyofanya. Ni watu ambao wana njaa na entertainment, they love entertainment, they enjoy it. Na kama tukichukua hii nafasi na tukianza kuifanyia kazi, nadhani tutafika mbali, kwa sababu this is an opportunity. Na Korea, it's on a rise on right now.
Yeah. Okay.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakimiss sana kutoka Tanzania?
Da. Chakula. Chakula ni kitu ambacho ninakimiss sana. Ni kiukweli huko tunapika msosi, lakini tuna restaurants za wa Nigeria na wa Ghana. Hatujabahatika kupata restaurant ya Tanzania, na kuna wakati ila nina enjoy Tanzanian food ninapoenda kwenye embassy, kwa sababu ambassador wa Tanzania hapa Korea ni mtu mzuri sana. Yani ni mtu mzuri sana ambaye anatuchukua sisi kama watoto wake, vile jinsi ambavyo anatu take care. Yeah, kwa hiyo mara kwa mara kuna meeting mbalimbali zinafanyika kwenye embassy, na wote tukienda pale, yani yeye mwenyewe kwa familia yake mwenyewe anapika msosi, analeta pale Tanzania, tunapika ugali, tunakula mapilao. Kwa hiyo ni kitu ambacho yes. Ila sasa hivi kwa sababu niko busy busy na Swahili Nation sijapata nafasi ya kwenda pale, lakini ni kitu ambacho nakimisi sana. Lakini pia na miss marafiki, yaani na miss tu zile vibes za Watanzania, unajua wale ambao wako Tanzania, kwa sababu wote ambao wapo hapa wengine wamekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wengi wao tupo Koreanized little bit, ila yani na miss sana friends ambao niliwaacha Tanzania, kwa sababu wengi wao tumekuwa like kama tumekuwa separated. Lakini kwa sasa hivi na feel kama niko pale, kwa sababu kama nilivyosema, yani sikudanganyi, sisemi hii kwa sababu ya interview, lakini mimi ni mshabiki wako namba moja ambaye kila siku, yani kila siku asubuhi nikiamka, kila nikiamka asubuhi na kabla ya kulala, simu yangu huwa inakuwa pale ina play interview zako, kama ni zile podcast, kama ni news za entertainment ambao unafanya, ni kitu ambacho siku zote nasikiliza kila siku, every single day. Kwa hiyo ukiona kama kuna South Korea pale, ujue kama mimi ni mmoja wapo. Kwa maana yeah.
Thanks mzee, shukran sana. Amazing, amazing.
Asante sana mkuu. Ndio.
Historia yako ulivyoniambia umesoma shule za kawaida hizi zetu, za kawaida serikali na nini, za Kayumba, yes.
Ndio. Za Kayumba. Ndio.
Na kiukweli tunafahamu, tunajuana kwamba Kiingereza kwetu labda kama ni mtu una passion tu ya kutaka kukijua, Kiingereza huwa kinatupa shida sana, hasa cha kuongea, kwa sababu hatukizungumzi kwenye normal conversation, kwenye mabaraza yetu, kwenye sebule zetu tunaongea Kiswahili.
Ndio.
Nimeona video zako ukifanya presentation zako za Kiingereza, mzee, unarura, unanyoosha sana.
That's right. Yes.
Ni kwa sababu uko nchi za watu, lakini umeniambia ukifika inabidi usome Kikorea.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wao Kiingereza sio sana.
Yes.
Ni nini ambacho kimefanya ukipolish sana kimombo chako?
Wakati nipo Tanzania mkuu, mimi kwanza ni mgumu sana kwenye kujifunza lugha. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa sinacho. Na mpaka namaliza high school marafiki zangu wanajua nilikuwa mbovu sana wa Kiingereza. Yaani ulikuwa ukinipa dakika 5 niongee Kiingereza, siwezi kuongea, yani nita mix mix alafu nitaongea broken English. Na mpaka nilipokuja hapa Korea, mwaka wa kwanza ambao nilikuwa najifunza lugha, nilikuwa watu walijua kwamba mimi ni introvert, walijua kwamba I cannot speak kwa sababu nilikuwa kimsingi nilikuwa sina confidence na Kiingereza yangu. Na nilipokuja hapa hata kama nikiongea lakini nikawa niko kwa sababu Wakorea ni watu ambao wanazungumza, wanapenda sana American accent. Na ni watu ambao yes, kwa hiyo mimi nikawa najisikia kama da, sasa nikiongea hii na accent zangu hizi za maji matatu itakuwaje? Kwa hiyo ile ikawa imechukua confidence away, lakini ni mbali na hapo ikabidi nianze kufanya jitihada. Sasa nilichofanya, nakumbuka niliongea na marafiki zangu watatu. One of my friend, he was from the US, another one Australia, and another one from Canada. Three of them nikawaambia kwamba jamani, mimi ni mbovu kwenye Kiingereza na ninatamani sana siku moja niwe na uwezo wa kuongea kama ninyi, kwa sababu wote marafiki watatu walikuwa ni marafiki pamoja. Kwa hiyo nikasema bwana, I wanna be your friend, lakini pia nataka nijifunze Kiingereza chenu. Kwa hiyo sasa wakati nasoma lugha nilikuwa na hang out na jamaa watatu na nilikuwa nawauliza maswali, na wakati mwingine tulikuwa na added na session, separate session za kujifunza Kiingereza. Wakati nipo Tanzania kuna brother yangu wa karibu sana alikuwa ananifundisha Kiingereza, lakini kilikuwa ni Tanzanian English, you know what I mean? Lakini baada ya kuja hapa nikakaa karibu na hao jamaa watatu, nilikuwa na passion sana, nikaanza kusoma Kiingereza from the scratch. Nikaanza kusoma tenses, nikaanza kusoma ile pronunciation, najaribu kuongea na wao. Ndani ya ule mwaka mmoja hata haukumalizika, nikaanza kupiga umombo, yani nikaanza kupiga piga tu umombo. Na mpaka sasa hivi ninavyosema mkuu, bado najifunza Kiingereza sababu ni lugha ambayo ninatamani kwamba yani bado sijaridhika, yani naona kama bado sijafika pale. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza na ni jitihada tu ndio zimenisaidia kufika hapa nilipo.
Ulichokiongea nadhani watu wengi hawakutarajia hiki, kwa sababu kuna age ikishafika mtu anasema ah, basi bana, kama Kiingereza sikukijua utotoni siwezi kukijua ukubwani. Lakini wewe ulikuwa umeshafika high level, umemaliza form 6 tayari unaenda chuoni, lakini umeamua kujifunza upya kwa maana ya kutaka kukijua vizuri zaidi.
Ndio.
I think ulichokiongea kina maana kubwa sana kwa mtu yeyote ambaye amekata tamaa kusema kwamba wow, basi mimi nitakuwa wa hivi hivi na Kiingereza changu.
Ndio. Ndio. That's true. That's true, mkuu. That's true.
Kazi nzuri sana.
100%.
Kazi nzuri sana.
Ndio.
Okay, mimi nimefurahi sana Mika kuongea na wewe mzee.
Ndio.
Naamini kwamba kupitia mahojiano haya watu wengi sana wataanza kukufuatilia sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nitakachokifanya by the way, nitaweka link ya channel yako ya Swahili Nation kwenye description ya hii video ili watu waweze kukufuatilia.
Ndio. Nashukuru sana.
Ungependa kuwaambia nini watu ambao watakufahamu kuanzia leo?
Ndio. Kiukweli ninapenda tu jambo la kwanza kushukuru kwa sababu nilipoanza Swahili Nation watu ambao walinionyesha support kubwa sana ilikuwa ni Watanzania kimsingi, Watanzania ambao wako Tanzania na Watanzania wale ambao wanaishi nchi za nje. Sababu Swahili Nation hiyo ndio mpango wao, yaani nataka niwaunganishe hao wote Watanzania diaspora na Watanzania wa nyumbani, na kupitia vitu vyote tunavyofanya tuendelee kurepresent Swahili. Hatuzungumzi Kiswahili kwa sababu tunatamani tumfikie kila mmoja. Kwa hiyo watu wanapokuja na kutazama channel na kuangalia reaction video wanapata nafasi ya kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo na watu wengi sana sasa hivi ambao wanajifunza Kiswahili, na mpaka sasa Tanzania bado ni nchi ya kwanza ambaye kwenye zile analysis inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya kwanza ina support sana, alafu na watu kama Kenya, alafu US, alafu Somalia na watu na nchi nyingine. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani za dhati kwa kila ambaye ana support. Lakini pia tuna mipango mingi na malengo mengi hapo mbeleni. Kwa hiyo bado ninahitaji support ya Watanzania na kila mtu ambaye ni fan wa Swahili Nation. Kwa sababu mpaka hapo tulipofika kimsingi hatuwezi kufika bila support ambayo watu wanaonyesha. Kwa hiyo ninashukuru sana, na hata huko mbeleni ninaomba tu tuendelee kusapotiana na tuendelee kuikuza lugha yetu, lakini nzuri zaidi tuendelee kukuza utamaduni wetu, watu wajue kwamba Tanzania, Afrika sio ile Afrika ambayo watu wote wanaifahamu ya miaka 50 iliyopita, ile image ya Hollywood ambayo sometimes inaonyesha. Kwa hiyo natamani, lengo langu kubwa, natamani ku erase hii negativity about Tanzania, about Africa on the internet. Now the only way to do that is to upload as many content as I can on the internet about Africa, kuzungumza uzuri wote wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, ili watu kila wanapoenda pale waweze kuona. Ndio.
Basi bana, Mika, mimi nashukuru sana kwa link up na wewe leo hii. Salamu nyingi sana kwa Wakorea huko, waambie bana huko wanakubalika sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nyumbani kwangu kuna wadogo zangu wanaangalia filamu hizi na series za Kikorea kama vile ni za hapa nyumbani, yani wanavyozipenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
So I think kuna connection nzuri sana kati ya Korea pamoja na Tanzania, and I think kama ulivyo suggest pia kuna kila haja wasanii wa muziki pia wakaitafuta hiyo gap pia ya kuconnect na kulink, sio?
Ndio. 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 Ni kweli kabisa. Kabla ya kuondoka niseme tu hili kwako. Kuna siku moja ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa pili, nilikuwa nimekuja Tanzania kumcheki mzee kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, na nikawa ninarudi Korea.
Yeah.
Hapa ndipo nilijua kwamba toka nimeanza kufuatilia SNS na toka nimeanza kufuatilia, kwa sababu kimsingi mimi yani wewe ni kama ni role model wangu ikija kwenye vitu vya media, yani ni mtu ambaye nakutazama na ndio maana naangalia kila siku.
Okay.
Siku hiyo nilikuwa naondoka narudi airport ili nichukue ndege, nilikuona, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa pili kwenye airport.
Yeah.
Na kuna vitu viwili ukiwa unamrespect mtu na unamheshimu mtu kwa hali ya juu. Nilishikwa na hofu, na ile hofu ilikuwa nilitamani sana nije nikusalimie, ingawa niseme kwamba bwana, nafuatilia kazi yako, wewe ni mtu mkubwa na you are the legend kimsingi, yani you are the legend in Tanzania.
Yeah. Thank you, thank you.
Ila nilishikwa na hofu, sikuweza hata kuja kukusalimia. Nakwambia kwa bwana, ninakufuatilia wewe kwa sababu yani ni ile hofu ambayo kwa mfano ikuta mtu ambaye unamuadmire, mtu ambaye unamtazama kwamba huwezi hata kuzungumza naye.
Oh. Okay.
Ile ndio hofu niliyoshikwa, nikashindwa hata kuja, ile nikasema, oh, there will be another chance. Now God is good right now we are talking, so
Okay. Yeah.
I'm really grateful for this opportunity. Asante sana kwa support ambayo unaonyesha kwetu sisi.
Yeah, man.
It means a lot. It means a lot. Thank you very much.
Yeah, man. Yeah, man.
Yes.
Kazi nzuri, nimekuambia mara kibao na ilikuwa rahisi tu uliponitumia zile link akasema, ah, kumbe ndio huyu mwana.
Yes. Ndio.
Mbona yuko vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri sana na nitazidi kukufuatilia na naona kwamba utafika mbali sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
So keep it up mzee.
Thank you very much. Thank you very much.
Au sio?
Anytime, go anytime.
Basi tu it was a pleasure mzee, na kila laheri.
Thank you very much.
Sasa hivi huko ni saa ngapi? Huku ni saa 9:21.
Sasa hivi huku saa 3:21 usiku, Korea tuko mbele masaa 6. Kwa hiyo ikiwa saa 9 huko huku ni saa 3 usiku.
Oh. Basi poa, usiku mwema mzee.
Asante sana mkuu, I really appreciate it. Thank you. Thank you so much.
Aya, pamoja sana.